Clara Midmore. Clara Midmore ndiyo mtu anayeshikilia rekodi ya kuwa mwanamke bikira mwenye umri mkubwa zaidi duniani kuwahi kutokea. Clara alizaliwa mwaka 1903 huko mjini Glasgow nchini Scotland. Baba yake alikuwa ni mwanajeshi katika kipindi hiko kulikuwa kukiendelea vita ya kwanza ya dunia. Na hiyo ndio ikawa sababu ya yeye na familia yake kuhamahama kwa kutafuta sehemu yenye amani ili waweze kuishi. Yeye na familia yake waliishi nchi tofauti tofauti kama vile Misri, Canada pamoja na New Zealand. Akiwa na umri wa miaka 12, wazazi wake walifariki na kumwacha bila uangalizi wa mtu yoyote yule. Baada ya hapo aliamua kutaka kurudi Uingereza na alihitaji kuwa na pauni 500 kama nauli ya kuelekea Uingereza akitokea New Zealand. Ili kuweza kupata nauli hiyo, ikambidi kufanya kazi mbalimbali kama vile kuwa mlinzi wa nyumba na hata kuwa tabibu. Na alipofika umri wa miaka 20 alifanikiwa kurudi nchini Uingereza. Baada ya miaka kwenda na umri kumtupa mkono, lakini vijana hawakuwa nyuma kutangaza nia, yaani kutaka kung'oa jimbo, yaani kutaka kumwoa. Lakini Clara alikataa kila kitu kama vile nyumba, magari ya kifahari na hata mikufu ya dhahabu, na hata maneno matamu aliyompatia hayakufua dafu. Na hiyo ni kwa sababu baada ya kufiwa na wazazi wake aliweka ahadi ya kutokuwa na uhusiano wa karibu na wanaume. Kipindi cha vita ya pili ya dunia ilipoanza, Clara akaenda kama muuguzi wa watu ambao walidhurika katika vita hiyo, na mawazo yake yote yalikuwa kwenye kazi na hakuwa anafikiria kuhusu wanaume. Hadithi yake iliwavutia sana watu wengi, na alipokuwa akisherehekea siku yake kuzaliwa akiwa na miaka 100 huko katika makazi ya wazee Cornwall, waandishi walimhoji kuhusu mwelekeo wa jinsia kwamba yeye alikuwa na heterosexual, yaani wa jinsia tofauti. Kuto kufanya tendo la ndoa au kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi inaelezwa kuwa ndio sababu ya yeye kuishi umri mrefu zaidi. Clara alitumia muda wake mwingi kuishi kwa furaha bila stress za mapenzi. Alikuwa akisoma vitabu, kuhudumia bustani, badala ya kutumia akili nyingi kufikiria mahusiano ambayo labda baadaye yangeweza kuleta athari kama za usaliti na hata majeraha ya moyo yasiyopona. Clara alifariki mnamo mwaka 2011 akiwa na miaka 108, akiamini kuwa aliishi maisha yake akiwa na furaha zaidi na mpaka sasa ndiye bikira mzee zaidi duniani. Kwa karne hii ni mwanamke gani aliyepevuka anayeweza kukaa angalau miaka 20 tu bila kufanya tendo la ndoa ukiwatoa masista? Hii ni Memory Book. Kwa matukio ya kusisimua, kushangaza na hata kustaajabisha, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe at Kunguge TV. Nite Kazim binamu yako.